KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, tupo leo Mbagala Kingugi kwa Mama Shea ambaye leo anamfanyia mwanae shughuli ya kuanza form 1, ambapo anasema amemtoa shule ya kawaida anampeleka shule. Tunaona huko kwenye shughuli yako leo.
Niko lele lele.
Mambo vipi?
Na Mungu mambo poa.
Shea yuko wapi ndugu yangu?
Shea kakimbia.
Sasa kwa nini kakimbia kwenye shughuli?
Anaambia mama wewe unanijazia watu, mimi nikwambia redio ndogo tu kumbe unapenda sifa. Kaunyaza.
Kakimbia sasa inakuwaje shughuli na yani ya kwake?
Naenda yo nakaa mwenyewe. Mwenyewe na misamba napiga.
Kwa hiyo Shea hajapambwa.
Kakimbia tangu saa 1. Mimi mambo hayo ya kuniangalia watu sitaki mama, nishakwambia.
Kwa hiyo hajapambwa.
Ndio.
Sasa kwa nini?
Kakimbia tangu saa 1.
Sasa inakuwa
Shea kakimbia na ndo jambo lake. Na hii sio mara kwanza niliweka birthday kakimbia kaka babake.
saizi.
Nakaa mimi, hutaki.
Kwa sababu naona uko na mtoto wako mwingine. Sasa inakuwaje Mama Shea?
Anaitwa Mariam. Basi shughuli inapita fresh tu.
Watu wanajua kama Shea amekimbia.
Hawajui hapo, tulia hivyo hivyo.
Wanamsubiria sasa.
Wanamsubiria Shea na hatu muona.
Mimi mwenyewe nimejipanga kumuona Shea, simuoni hapa.
Shea aonekanagi, yani mtoto ambaye haongei, yuko kimya.
Mbona kwenye TikTok tunamuona kwenye
Leo kaniita mama njoo. Niliongea tu nataka ndio, lakini sitaki ujazie watu.
Kwa hiyo nataka watu wawili au?
Nataka watu watatu.
Sasa madaftari atapataje?
Wewe baba na shangazi.
Sasa itakuwaje watu wameshaja kwa ajili ya Shea?
Basi watanipa. Watanzania wananga shida.
Sawa.
Mizali mama yake Shea yupo, basi maisha yataendelea.
Sasa watu utawaambiaje hapa?
Nitawaambia Shea anakuja. Si unajua mimi habari zangu?
Kama kawaida.
Naambia Shea anakuja sasa hivi yuko njiani.
Pembeni yako tunaona huko sina shoga yako si nani?
Ndugu wangu, sogea. Umemwona huyu?
Mambo vipi?
Ndio
Safi.
Elezeni.
Mimi ni makeup artist leo Mama Shea nimempendezesha kuanzia hina mpaka makeup.
Huyu ndo nani Mama Shea?
anaitwa Amina Piko, kwanza kanichora.
Lady Mina. Yes, Amina au Lady Mina.
Kanibauza.
Yes.
Wewe na Mama Shea mmefahamiana wapi?
Hapa hapa mtaani Mama Shea ni mtu wa watu, hachagui mtu wala nini, yani ni mtu wa watu kwa kifupi ya. Akanambia nina jambo langu, kwa hiyo leo nikasema nimpendezeshe.
Sasa shughuli ya leo umejipangaje?
Niko vizuri kivyo vyote vile, mimi niko vizuri. Tuko live leo.
Kuna wengine wanamsema Mama Shea vibaya kwa wivu. Wewe unawaambia nini?
Mimi naona tu wanamuonea wivu. Yes, kama wanataka kuwa kama Mama Shea wawe watu wa watu. Yes. Kama wanataka kuwa kama Mama Shea wawe watu wa watu, wasichague yoyote, wasiwe yani na ile roho ya chuki. Roho ya chuki ni mbaya, ya, sio nzuri.
Mama Shea ni mtu wa namna gani tangu mfahamu?
Mama Shea ni mtu wa watu kama anavyokuambia.
Ni shughuli na wiki, waambie Amina shughuli na wiki.
Yaani hachagui rika, hachagui yani yoyote, ni yeye ni mtu wake. Popote yani hachagui hivyo.
Hivi unajua kama Mama Shea ni tajiri?
Mashallah, hicho hata mimi naamini.
Nimekuogopa Kingugi, leo nimefika, wewe ni balaa.
Nashukuru, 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 nashukuru.
Nimefika kituoni hapo Mama Shea.
Kwanza shughuli na wiki ulizi.
Nimeshangaa.
Shughuli nimeitangaza wiki 2.
Sema.
We, sinaga shughuli ya mwaka na nusu mimi.
Watu hawakujui.
Sio shida zangu. Nafanyaga shughuli ya siku moja. Sijai kuambia.
Nashangaa wiki moja tu hapo watu wamejaa.
Sasa nafanyaga ya siku moja, si bora hii.
Kweli? Nimeshuka hapo nasikia Mama Shea, Mama Shea.
Kwanza niulize kibali changu kinasemaje? Kibali changu hadi asubuhi.
Kinasemaje?
Nimekikata wilayani mpaka asubuhi.
Wewe Mama Shea kweli?
Nashukuru wilayani wananijua. Wewe ndio Mama Shea ndio. Kibali changu mpaka asubuhi.
Watu kaleta ngebe hapa.
Jamani, askari iko nje na defender. Kituo changu kikubwa Maturubai wananijua Mama Shea nani. Sasa mtu alete fyoko haiko ndani.
Waliojipanga kwa mgomvi unajua.
Nimejipanga kivovote, mtu akiniingia nimemuumiza.
Una pensi hapa.
Bwanga kabisa. Sasa je?
Balaa. Tuna meneja wetu yuko wapi?
Swaumu. Swaumu.
Meneja. Meneja njoo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.